Lelo Patrick wa AC Rangers ambaye anatajwa kuweza kutua kikosini Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa majira ya joto, japokuwa inawezekana kwa Dar es Salaam ni joto muda wote, lakini majira ya joto kwa maana ya mwezi wa sita pale, dirisha kubwa la usajili litafunguliwa baada ya ligi kuu kuweza kumalizika na kutoa nafasi kwa vilabu kuweza kufanya usajili mwingine. Na Young Africans kupitia kwa Toby aliweza kukiri wazi kwamba walichemka kwenye usajili ama walichemsha kabisa kwenye wakati wa usajili walivyoweza kusajili baadhi ya nyota ambao wameshindwa kabisa kuweza kuisaidia Young Africans kwenye michezo kadhaa ambayo wameweza kuicheza mpaka hivi sasa, na hali inaonekana ni dhaifu ile hali kutokana na matokeo ambayo wameendelea kuyapata Young Africans. Luc Eymael ameamua tu kwanza sasa kupiga hesabu za msimu ujao na kuona kabisa kwamba msimu huu tayari mambo yameshakwisha kuharibika, pengine kuna uwezekano mkubwa mambo yakawa ni hivyo. Wazi kabisa hesabu za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu zimepotea baada ya Young Africans kulazimisha sare ya 4 mfululizo dhidi ya Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Kilio cha kocha mkuu Luc Eymael ni eneo la safu ya ushambuliaji ambalo linaonekana kusuasua ama kutokufanya vizuri kwenye michezo yote hiyo ambayo imechezwa. Imeelezwa kwamba yuko tayari na ameshawasilisha mapendekezo kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans akitaka aletwe washambuliaji wakali kwa ajili ya msimu ujao ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba msimu wa 10 wa 2021 basi unakuwa bomba kabisa kwa upande wa Young Africans. Na uongozi wa Young Africans umemtaka kocha huyo kuweza kupendekeza sasa baadhi ya nyota ambao anawahitaji katika jitihada za kuweza kushughulikia mapungufu ya eneo hilo ambayo yameigharimu Young Africans kwa msimu huu, tunaweza tukasema hivyo ama inazungumzwa hivyo. Ukiangalia Young Africans imekuwa ikicheza vizuri, lakini haifungi mabao licha ya kuweza kutengeneza nafasi nyingi ama licha ya kuweza kushambulia mara kadhaa, lakini wameshindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Eymael anasema kwamba hapaswi kuweza kulaumiwa kutokana na yanayojitokeza kwenye safu yake ya ushambuliaji, kwani anafanya kazi na wachezaji aliowakuta. Anasema hivi, namnukuu, ukiniuliza mimi kuhusu uwezo wa baadhi ya wachezaji sina jibu. Niulize kuhusu Morrison nitakujibu, kwani ndiye mchezaji pekee niliyemleta. Napaswa kufanya kazi na wachezaji niliowakuta. Tutaendelea kuweza kuimarisha pale kwenye mapungufu, lakini nakiri kabisa kwamba kama ningekuja mapema kabla ya dirisha la usajili halijafungwa, ningeweza kusajili angalau washambuliaji wawili kwa ajili ya kuweza kuisaidia ama kwa ajili ya kuweza kuongeza msaada kikosini. Kwa hiyo Luki amekiri wazi kabisa kwamba baadhi ya nyota ambao wanapatikana kikosini Young Africans si wale ambao yeye aliwasajili, ila ukimuuliza kuhusiana na Bernard Morrison basi atakuwa na majibu sahihi ya kuweza kukujibu. Eymael amemweka kwenye rada zake Lelo Patrick, mchezaji hatari anayechezea AC Rangers ya nchini Congo ama DR Congo, ambaye msimu huu tayari ameshaifungia timu hiyo mabao 9. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans zinasema kwamba ni mmoja kati ya washambuliaji hao ambao wanatajwa kuweza kutua katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kutibu eneo la ushambuliaji ama kuweza kurekebisha makosa ambayo yameonekana wazi kwenye eneo la ushambuliaji ama kikosi hicho ambacho kimeshindwa kabisa kuweza kupata matokeo, huku safu ya ushambuliaji ikitajwa ndio tatizo zaidi. Yipe Germain ambaye anatajwa pia huenda kwenye dirisha kubwa la usajili wakaachana naye, na hakuna kigogo ambaye anamkubali sasa hivi baada ya kuweza kugundua kwamba ni mchezaji wa kawaida sana, na habari za ndani zinasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Yipe kubaki Yanga haupo kwa sasa, na kinachosubiriwa ni msimu uweze kumalizika miezi mitatu ijayo kuanzia hivi sasa ili aweze kuondoka zake na Eymael asuke upya safu yake ya ushambuliaji. Kwa hiyo ameingia kwenye rada mchezaji mwingine kutoka katika klabu ya AC Rangers ya DR Congo, namzungumzia Lelo Patrick ambaye ametajwa kuweza kuwaniwa na mabingwa hao wa kihistoria.
Nazungumzia Young Africans kwa ajili ya kuweza kuja kuimarisha zaidi nafasi ya ushambuliaji ama katika eneo la ushambuliaji, wakati akitajwa Lelo Patrick sambamba na mchezaji mwingine katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe ya pale pale Kongo, ambaye amzungumzia hapa Vini Bonganga, ambaye nilikueleza taarifa yake ama nilikuletea kuhusiana na taarifa za mchezaji huyo kuweza pia kuwaniwa na kikosi cha mabingwa wa kihistoria anawazungumzia Young Africans. Bonganga ambaye anatajwa ni mchezaji hatari kwa sasa hivi ama mchezaji tishio akiwa nyuma ya top scorer ama mfungaji ambaye anaongoza katika ligi kuu ya nchini DR Congo na tayari amepachika mabao 10. Kwa hiyo Bonganga amepachika mabao 10, alafu Lelo Patrick amepachika mabao 9. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanafuatana ama wanaonekana kuwa wachezaji ambao level yao inaendana. Huenda Young Africans kama itafanikiwa kuweza kuwa nasa wachezaji hawa, inaweza ikawa imetibu kabisa tatizo la ushambuliaji kikosini Young Africans. Safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo imekuwa ikiongozwa na David Molinga Falcao, Yipe Man, Tarik Seif Kiakala imeonekana wazi kabisa kushindwa kuweza kupata matokeo ama kushindwa kuweza kupachika baadhi ya mabao kwenye michezo ambayo wanaicheza, licha ya kutengenezwa kwa nafasi ambazo zinatengenezwa vizuri na Bernard Morrison kupitia upande wa pembeni pamoja na Ditra Munchimbi ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanamimina cross ambazo mara nyingi zimekuwa zikipotea bila msaada ama zimekuwa zikipotea bila kuweza kuzaa matunda yoyote. Lakini pia umeendelea kutajwa mfumo wa kocha Lucky Eymael ambao amekuwa akiutumia kwenye michezo yake kwa kumtumia mshambuliaji mmoja na kuweza hii inatajwa kwamba ndiyo inaweza ikawa pengine inasababisha timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na wapo ambao wanashauri kwamba Lucky Eymael ajaribu kuweza kutumia washambuliaji wawili, kwa maana ya kwanza na washambuliaji wawili pale mbele ili aweze kuona kama anaweza akafanikiwa ama tuone kama safu ya ushambuliaji inaweza ikafanya kitu ama inaweza ikafanya jambo tofauti na kuendelea kuweza kutumia mshambuliaji mmoja ambako tumeona kabisa wazi mbinu yake imefeli, ama mbinu hiyo ya kuweza kumtumia mshambuliaji mmoja wa mbele pale inaonekana wazi imekuwa ngumu zaidi. Matokeo ya sare 4 mfululizo ndiyo ambayo yamechangia zaidi kocha wa Young Africans Lucky Eymael kukiri wazi na kusema kwamba anahitaji kuweza kuboresha safu yake ya ushambuliaji kwenye dirisha kubwa la usajili baada ya kuweza kuona mapungufu ambayo yanatokana na safu yake hiyo kushindwa kuweza kufanya vizuri licha ya kuwepo ndani ya muda mfupi kwenye kikosi hicho cha Jangwani, lakini tayari ameshaanza kuona baadhi ya mapungufu ambayo yanajitokeza na kuona namna gani ambavyo anaweza akatumia fursa kwenye dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuweza sasa kutibu tatizo hilo ama kuweza kuliondoa kabisa tatizo hilo la ushambuliaji. Na rasmi Young Africans sasa imejiondoa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu ya mwenendo ambao wanao kwa sasa hivi na mwenendo ambao wanao watani wao wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club ambao wapo kileleni wakiwa na alama 62 ambazo wameweza kuzikusanya kwenye michezo 24 walioicheza ya ligi kuu ya Tanzania bara. Huenda mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa Machi 8 unaweza ukaamua kwamba kati ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans au timu nyingine ambazo zinafuatia hapo chini, nani ataenda kuwa bingwa kwa msimu huu wa 19-20, na Young Africans ambayo inaonekana kabisa kunyimwa nafasi hiyo, huku nafasi wakipewa Simba Sports Club kwamba huenda wakautoa ubingwa huo mara ya tatu mfululizo, na mechi hiyo ama pambano hilo ndo linalotajwa kwa sasa kwamba litaenda kuamua mbio za ubingwa ama litaenda kuamua kwamba nani ambaye anastahili kuwa bingwa. Young Africans ndiye atakuwa mwenyeji kwenye pambano hilo. Tayari wameshaanza kujinoa ama tayari wameshaanza kujiweka fiti kuelekea kwenye mchezo huo, licha ya kuwepo kwa baadhi ya michezo miwili kabla ya kuweza kukutana na Simba Sports Club. Wana mchezo dhidi ya Gwambina Football Club, mchezo wa Azam Federation Cup ambao unapigwa kesho katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Alliance Football Club, mchezo ambao utapigwa tarehe 29 katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na baada ya hapo nafikiri watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Mbao Football Club Mchezo ndio utakuwa wa mwisho, halafu watasubiri sasa tarehe 8 ya mwezi wa 3 kuweza kuwakaribisha mabingwa watetezi, mzungumzia mnyama mkali Simba Sports Club ambaye ameendelea kuweza kutisha kama kawaida kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mtazamo wako ni upi ama una maoni gani juu ya hili na usajili ambao baadhi ya nyota tayari wameshaanza kutajwa? Tumekuwa tukiwataja na baadaye wanakuja kweli kusajiliwa ama baadaye wanakuja kuweza kuchukuliwa na vilabu hivi ambavyo vimekuwa vikiingia kwenye rada ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kanasa saini za wachezaji hao. Anatajwa Vini Bonganga kutoka DC Motema Pembe, lakini ameongezeka mchezaji mwingine kutoka AC Rangers ya hapo hapo DR Congo, namzungumzia Lelo Patrick ambaye anatajwa kuweza kuwaniwa na mabingwa hao wa kihistoria Young Africans. Maoni yako muhimu sana yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi ama kwa ukaribu zaidi, ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie hapa ndo mgodini, unaweza kuchimbua madini yote ya kimichezo ama taarifa zote za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kama tayari umeshakwisha kusubscribe na unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Mwema.